Ni nyayo za mpekuzi mpaka katika mji mdogo wa Maswa mkoani Simiyu. Ni familia ya mzee John Mahumbuga, mzee mwenye historia kubwa na kanisa langu, ambaye Bwana ilimpendeza yeye alione jua la mashariki lililochomoza kwa zawadi ya uhai mwaka 1939. Sauti za kitoto kichanga kisichoweza kujisaidia ilisikika, zikidhihirisha kuwa John amezaliwa katika nyumba isiyokuwa na dini ya mzee Mahumbuga.
Nimezaliwa mwaka 1939.
Ni mwaka wa 1950 mzee John Mahumbuga akaisoma shule ya msingi katika moja ya eneo la kihistoria kwa kanisa langu, mahala palipofahamika kwa jina la Sulu. Mzee Mahumbuga akafundishwa na wazungu bwana. Tena nakumbuka ni kuanzia mwaka 1950 alipoianza shule ya msingi akiwa na miaka 11. Na baadaye mwaka 1953 Mwamba akabatizwa tena na mishonari wa Kijerumani.
Wakati ule walikuwapo mapasta wazungu.
Miaka ikaenda akiwa chini ya kituo cha elimu cha kimishonari cha kanisa langu, mwanaume akaifahamu kweli ya neno la Mungu. Alipokuwa akirudi nyumbani, mwanga wa neno ukaiangazia familia yake. Akilini mwake ujumbe wa Injili Yerusalemu kwanza akautilia mkazo. Familia nzima ya wasio na dini wakawa waumini wa kanisa langu.
Imani ikaingia mpaka nyumbani.
Kisomo kikakoma. Mwanaume akatimiza miaka 25 akiwa single, lakini elewa, mwaka 1964 akamuoa binti wa mzee Bulugu aitwaye Elizabeti, ambaye alizaliwa katika familia ya wachamungu kweli kweli. Mama yake mzazi aliishika imani zaidi ya baba yake mzazi, na ndipo katika hali ya kale wakaamua kufunga ndoa na bibi Elizabeti huyu.
Ndio mimi nikapata mwenzi wangu wa maisha, ndio mzee huyu. Mzee kama alivyowatajia mzee John Bull Masele Mahumbuga.
Mwanaume huyu alikuwa na mwanga kweli kweli, hasa wa imani ya kanisa langu. Mwanaume huyu alikuwa na moyo wa uthubutu, tena katika kuyatafuta mabadiliko, hasa katika kusimamisha imani ya kanisa langu, hususan kwa maeneo chipukizi ya kiimani.
Mwanza, ambapo niliwekwa katika kituo cha Nyamililo, cha jina la Nyamililo. Basi huku waliendelea wengine.
Ninakumbuka pia baada ya mizunguko yake yote tangu mwaka 1964 mpaka mwaka wa 1990 kuendelea, hapo akiwa katika upepo wa mji wa Maswa, walibaki na imani ya kimishonari. Shuleni wakapafanya kuwa kituo cha kukusanyikia watu zaidi ya 50 ambao walitengwa kama kundi. Taratibu za kutafuta uwanja wa kanisa zikafanyika na kiwanja kikapatikana. Operation madhubuti ya watu wenye kujitoa ikafanyika.
Tukaanza mchango wa kujiwekea utaratibu wa kila mshiriki, maana wakati wa zana za ujenzi ilikuwa rahisi. Mfuko mmoja ulikuwa unakwenda shilingi nafikiri kati ya 12 au 22. 22 ile shilingi tu.
Kanisa likasimama, maisha ya ibada yakasonga. Na nikukumbushe kuwa katika viuno vya mzee Mahumbuga Mungu amewabariki watoto 12. Bibi Elizabeti aliamini katika Mungu na akaenda mbali zaidi ya kuwa huenda asingezeeka, kwa kuwa alipokuwa mdogo alijua ya kuwa Yesu anakuja tena.
Nampenda Mungu tangu kuzaliwa, na nilikuwa mwimbaji tu kwenye kanisa langu tangu utoto, kama Pathfinder hivi na nini, na mara zote wakati mwingine hata nikilala nilikuwa naota kabisa Yesu anakuja. Na niko na imani kabisa Yesu atakuja kabla mimi bado mdogo tu.
Nali naguzunya Yesu aliza. Ulundichene nataraja nurukungi nataraja kugurugone kujahe ulide no mu Yesu kwinga ku kanisa lya Sabato.
Siku zikakatika ndani ya mji wa Maswa, maisha yakaendelea, mji ukapanuka, majumba yakajengwa. Changamoto ya afya nayo ikamea kwa bibi huyu.
Katika maisha yangu, afya yangu siku nyingi imekuwa Sio nzuri, lakini namshukuru Mungu.
Mama akazunguka katika zahanati zetu za Maswa na nje ya Maswa, mabasi kwa daladala akazipanda. Hakuna nafuu. Kila alipokwenda alikatiwa rufaa. India pakamuita, naye hakusita akaitika.
Na nikaenda nikatibiwa huko, lakini katika matibabu hayo nilijua kabisa sitafanya nini, sitapona. Kwa imani niliyokuwa nayo, hofu niliyokuwa nayo, jinsi nilivyokuwa naumwa.
Miaka 2 kitandani ndani ya nyumba yake, salamu za pole zilizoambatana na fedha kadhaa za matunda kutoka kwa wadau mbalimbali alizipokea za kutosha. Na hapo utakubaliana na mimi ya kuwa wanayo heri wale waishio vyema na watu, hasa wenye tabia njema na thamani kwa jamii, maana dunia huwa na mtindo wa kuwathamini pia. Na hili nililiona kwa bibi huyu ambaye kwa salamu za pole aliona hapana, na kwa kiasi hiki basi ni vyema nikazipiga hatua, kwa kuwa kinatosha kuanzisha njozi yangu ya ukuta.
Nilipopata nafuu nikarudi, ikawa hali nzuri tu. Basi moyo ukanisukuma, kasema mimi nilikuwa moyoni mwangu na nini, na hamu ya kuzungushia nini uzio wa kanisa.
Akasema tu najenga ukuta.
Na babu yako sikumwambia ile kweli na haki ya Mungu ilivyo.
Ukuta nilishituka.
Babu yenu alishituka kwa kweli.
Ukweli lazima ukuta. Basi kwa kweli niliishia pale.
Maana niliazimia mimi moyoni mwangu na nani? Na Mungu wangu aliyenirudishia ule uhai ambao ulikuwa karibu na. Sikujua.
Kwa kusema kweli, mpenzi wa Mungu, nisema hii nadhiri kubwa inawezekana, lakini tukasema Mungu, kwa Mungu hakina kinachoshindikana.
Wamejenga ukuta tena kwa fedha zao, wakijibana ili kuikamilisha njozi yao. Wameujenga ukuta kwa fedha za pole, si kwa sababu ni wazima, hapana, ni kwa sababu wamekusudia. Hii ni asante yao kwa Mungu. Sasa kwa nini usiwe wewe wa kuwashika mkono hata kutengeneza mageti kwa kanisa hili?
Kama wataona mfano waige, waone kwamba kumbe hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu.
Tafadhali wiwa kuchangia chochote kupitia simu nambari 0755 224478. Jina ni Elizabeth Mahumbuga, ili kuweka mageti pamoja na taa zitakazoleta utukufu kwa Mungu na kumsaidia bibi huyu kuikamilisha njozi yake kwa viwango vya juu.
Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu usiku, sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Tumaini langu ni kupata uzima wa milele. Maana nauliza umwendo gani nyumbani, halafu usihuzunike tena, bali ulemee nini? Ulemee mwendo hata ushike ufalme kule nyumbani mwanga.
Hivi ndivyo Bwana huwatumia watu wake kuisimamisha kazi yake. Je, wewe Mungu anakutumiaje kwa nafasi yako kuisimamisha kazi yake? Tafakari na kisha chukua hatua. Msimulizi na mwandaaji ni mpekuzi wa nyayo za mpekuzi Kija Mpunzi, na hii ni AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania.